Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Siku ya Jumamosi ya Julai 22 mwaka huu itabakia kuwa kumbukumbu mbaya kwa wanakikundi cha Aden Palace Jogging baada ya kukumbwa na kisa cha kusikitisha kufuatia gari aina ya Hilux Double Cabin kuwaparamia na kuwagonga kwa nyuma. Katika ajali hiyo watu 6 walipoteza maisha huku 16 wakijeruhiwa. Taarifa za kusikitisha zaidi ni kwamba miongoni mwa waliofariki ni kijana na mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa shahada ya mipango miji na uhifadhi wa mazingira ya Chuo cha Mipango Dodoma, Amani Matinde, mwenye umri wa miaka 24. Mwananchi Digital tumefika katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure na kukutana na kaka yake Amani na wanafunzi wenzake ambao wamekuwa na mengi ya kumwelezea Amani, ambapo wamesema watamkumbuka kwa mengi ikiwemo heshima na nidhamu yake kwa kila kundi. Huyu hapa kaka wa marehemu Amani, anaitwa Baraka Matinde, akitueleza historia kwa ufupi ya mdogo wake Amani.
Ambacho nakifahamu kuhusiana na kifo cha mdogo wangu Amani, walikuwa wakifanya jogging ya Aden Palace pale katika njia ya Sabasaba ile. Sasa inavyosemekana walipata ajali wakiwa watu sita ambao wamefariki, ambapo Amani alitoka na wenzake chuo Dodoma, chuo cha mipango Dodoma, akaja Mwanza huku kufanya field. So mauti ulimkuta akiwa kwenye hatua za mwisho za field yake.
Huyu Amani alikuwa anasoma kozi gani hapo chuo cha mipango?
Alikuwa anasoma kozi ya urban.
Habari. Alikuwa mwaka wa ngapi?
Alikuwa sasa anafanya research ya mwaka wa kwanza kwenda mwaka wa pili. Kwa baada ya research hii ambayo alikuja kuifanya Mwanza, ndio ilikuwa inatakiwa imvushe kwenda mwaka wa pili. Kwa sababu utaratibu wa chuo cha mipango huwa tunafanya research kila mwaka. Of which na mimi pia nilikuwa ni mwanafunzi wa pale. Yeah.
Na wewe unasoma pale?
Nimeshamaliza chuo.
Amemaliza chuo. Pengine kwa kutaka kufahamu, Amani alikuwa ni mtoto wa ngapi kati ya familia ya watoto wangapi?
Amani ndo alikuwa ananifuata kama nilivyosema mwanzo. Mimi ndo naanza afu anafuata Amani.
Okay. Mpo watoto wangapi yani? Kati ya watoto 7.
Tuko watoto 7. Watoto wa kiume wawili, wengine wadogo zetu wote wa kike.
Alikuwa ni mtu wa aina gani kwa mtu ambaye angependa kumfahamu Amani?
Amani alikuwa ni mcheshi na mchangamfu. Alikuwa anapenda kushirikiana na watu katika shughuli zozote za kimaendeleo za kijamii. Na ndio maana hata alipotoka Dodoma kuja kufanya research yake huko, wenzake wawili waliambatana naye kuja huku kufanya research, ambapo ilitakiwa afikie kwenye nyumba yetu pale. Yeah.
Majina naitwa Amuna Faustini Kapana. Amani ni miongoni mwa wanafunzi tuliosoma chuo cha mipango Dodoma. Amani tulikuwa katika jiji la Mwanza katika shughuli ya field imefanyika ndani takriban ya wiki 3, ambao jana ndio ilikuwa hitimisho la kazi ya field baada ya kuasesiwa na walimu husika wa field, na jana ndio ilikuwa kikomo cha kufanya kazi ya field. Hatimaye bahati mbaya akamechukuliwa na Mwenyezi Mungu. Chuo cha mipango kozi moja ya Urban Development and Environmental Management BDUDEM, afisa maendeleo na mipango miji na ni ya mazingira, maendeleo ya mazingira, kozi moja, na tukawa tumemaliza mwaka wa kwanza, maana yake imetegemea baada ya miaka miwili tumalize. Kwa tumekuja hapa field. Kwa baada ya field tulikuwa na shule katika michezo mbalimbali ya volleyball, ya basket, kuangalia mpira wa miguu, vitu kama hivyo. Japo mimi katika mchezo wa volleyball nilikuwa sio mhusika sana, ila nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tunamsindikiza, tunaangalia naye pamoja. Baada ya mchezo tunaondoka nyumbani. Kwa hiyo lakini katika shughuli ya jogging ya asubuhi na nani masaa tofauti tofauti, alikuwa ni yeye na uncle ndio kwa wahusika wa shughuli za jogging. Japo mimi Sikuwa miongoni mwa wafanya jogging.
Kinachofuata kwa sasa hivi hapa tunasubiria tu taratibu zingine hapa zikamilike. Mzee ndo ameenda kuchukua jeneza hapa. Nadhani muda sio mrefu atarudi hapa kwa ajili ya taratibu zingine kwa ajili ya kuondoka na mwili kusafirisha kwenda Tarime, na maziko inaweza kawa ni Jumatatu, kwa sababu sasa hivi wakiusafirisha unapeleka nyumbani huko, nadhani taratibu watapeleka mochwari. Kama kuzika tutazika ni Jumatatu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu. Amen. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.